Dakika ya 20 tuna block, hakuna mtu kuingia tena, sababu tunataka utulivu kwenye darasa. Kwa hiyo watu ambao watakaokuwa wanachelewa inaweza ikawa ndo itawagharimu kidogo. Ya, tunaanza kipindi chetu na popote pale ulipo nikupe hongera nyingi sana kwa kuweza kuwa sehemu ya kipindi hiki. Lengo la kipindi hiki ni nini? Ni 1% rule, ni 1% tu tunayoitafuta hapa. Inaaminika kuwa kwenye kitabu cha mtunzi mzuri sana katika masuala ya maendeleo anaitwa James Clear, alioandika kitabu kinachoitwa Atomic Habit. Anasema there is a 1% rule, iko sheria ya 1%. Usiseme nitasoma kurasa 10 za kitabu katika siku, sema nitasoma 1% tu ya kitabu kwa siku, ndiyo itakayokupelekea kwenye kurasa aidha 10 mpaka 100. Kwa hiyo 1% rule ni kuiaminisha akili kuwa ni 1% tu, ili kuavoid procrastination, kuavoid kuacha zile tabia za kusema nitafanya kesho au nitafanya baadaye. Moja kati ya kitu ambacho kinasimuliwa zaidi na watu waliofanikiwa ni usikubali jambo likupite. Don't let a moment miss you. Usikubali jambo likupite. Kuna mambo mengine katika maisha yakitokea kukupita ni hasara, na kuna mambo mengine yakikutokea kwenye maisha kukupita ni neema. Kwa hivyo usikubali upitwe na neema ili kwa wakati unaokuja uwe ni mtu ambaye unajutia. Kwa hiyo jipe nafasi ya 1% rule, 1% tu. Bana, mimi nafanya mambo yangu mengi lakini nataka niongeze tu maarifa kwa 1%, just only 1%. Utaona maajabu yatakayokuwa yanatokea, kwa sababu hiyo 1% ndani ya vipindi 10 tayari inakuwa ishabadilika, ni 10% na sio 1% tena. Kwa hiyo utakuja kuona progressive overload ya 1% inakuja inakupa mambo makubwa, na hiyo ndio nguvu ya muda wa nini? Muda wa ziada. Kwa hiyo nikushukuru wewe uliyekuja katika channel hii na kipindi hiki, popote pale ulipo. Tunafungua na salamu yetu. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie. Kipindi chetu kinasema hivi: nini kifanyike kupunguza tatizo la ajira? Nini kifanyike kupunguza tatizo la ajira mwaka 2024? Kumekuwa kuna wimbi kubwa duniani kote la upungufu wa ajira au ukosefu wa ajira. Tunawatazamia vipi watu ambao wapo katika mafunzo ya chuo, wapo katika kozi maalum za mafunzo, alafu tunaona mtaani kuwa kuna changamoto ya ajira? Hivi unafikiri unatazamiaje? Ni lazima kuweze kuwekewa nguvu maalum sasa ya kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza kutatua changamoto hii ya ukosefu wa ajira kabla ya watu kumaliza masomo. Lakini pia wako watu mtaani hawajui nini cha kufanya kwa wakati huu, na kwa hakika kukosekana kwa taarifa hii ambayo tunayoenda kuiongea inaweza kusababisha kundi kubwa la watu kuingia katika uraibu, katika madawa ya kulevya, kuingia katika uraibu kutumia masigara, kuingia katika uraibu wa pombe, kuingia katika uraibu wa kufanya mambo mengine katika makosa ya jinai. Watu wakaingia katika ukabaji, katika wizi, katika utapeli. Unasikia nitumie kwenye namba hii, nitumie kwenye namba hii, mambo kama hayo, na utapeli mwingine ambao tunaweza kuuona sasa hivi unatokea. Yote ni kwa sababu gani? Watu wamekosa namna gani ya kutatua changamoto ya kuondoa au kupunguza tatizo la kupata ajira. Ikumbukwe tu, sio tatizo linaloikumba Tanzania. Narudia tena, ikumbukwe tu, sio tatizo linaloikumba Tanzania. Hili ni tatizo linaloikumba dunia nzima, ikiwemo nchi zenye nguvu kabisa, Marekani na sehemu zingine. Kuja na ufumbuzi wa tatizo hili, maana yake ni tiba kwa nchi zote hizo duniani. Kwa hiyo ni kitu very sensitive, ni kitu nyeti sana ambacho kinapaswa kuweza kuzingatiwa katika wakati wake. Nini kifanyike kupunguza tatizo la ajira mwaka 2024? Takwimu zinasemaje? Tuanze na takwimu kwanza. Takwimu zinasema hivi: kadiri miaka inavyosogea kwa asilimia zaidi ya 6.7 mpaka asilimia 11.3 kutokea mwaka 2019 mpaka mwaka 2023 kwa maeneo yetu ya East Africa ikiwemo Tanzania, Watu wamekuwa wakipungua katika kupata ajira. Maana yake changamoto ya ajira imekuwa ikiongezeka kwa asilimia 6.7 mpaka asilimia 11.3. Maana yake hawa ni idadi ya watu ambao wanaongezeka mtaani ambao hawana nini? Hawana ajira. Takwimu zinaendelea kusema tena, kwa asilimia 33 kwa nchi kama South Africa pamoja na Nigeria, watu kila mwaka wanaongezeka kwa ukosefu wa ajira. Lakini kubwa kuliko yote ni nchi ya Sudani ambayo yenyewe inafika kwa asilimia kubwa zaidi ambayo ni asilimia 45 ukosefu wa nini? Wa ajira. Kila mwaka zaidi ya asilimia 45 inaongezeka ya watu wanaokosa ajira. Takwimu hizi tukiziweka katika mafumbo au katika mabano tunasema hivi: kwa takriban kila mwaka Tanzania wanafunzi zaidi ya 25,000 wanahitimu na ajira zinazotoka katika mifumo ya nchi ya kiserikali ni asilimia ni watu 500 mpaka watu 1,000. Hizo ndio idadi ya ajira zinazotoka. Ukijumlisha na sekta binafsi tunaweza tukafika mpaka kwenye 2,000. Je, idadi ya watu 25,000 wanaohitimu kila mwaka na ukitoa idadi ya 2,000 ambao tuseme watakaoajiriwa, nini kitakachopatikana? Kitakachopatikana hapo maana yake ni 25,000 toa 2,000 tunapata 20,000 na ngapi? 23,000. Sasa watu 23,000 wako mtaani ambao hawana ajira. Hivi unafikiri hili tatizo ni kubwa kiasi gani? How can you think about it? Unaweza kuona kwamba this is tangible thing, ni kitu kidogo kinahitaji mashiko makubwa, sio kitu rahisi kuongeleka, ni kitu ambacho kikiongelewa kinahitaji kikupe huzuni kidogo. Manake huo ni mwaka mmoja. Jiulize, tukichukua takwimu mfano 2019, 2020, 23, 24, 25 kwenda mwakani, manake watu 23,000 wanakosa ajira katika miaka mitatu minne mfululizo wako mtaani. Manake ndani ya miaka mitano tuna watu zaidi ya 100,000 mtaani ambao hawana ajira. Hivi unafikiri kwa nini makundi ya watu wanaoongezeka katika uraibu yasiongezeke? Hivi unafikiri kwa nini makundi ya anasa yasiongezeke? Na ndio maana sasa unaweza kuona mapinduzi ya teknolojia katika upande mfano wa TikTok, unaona watu wana tap tap muda wote pale. Tap tap screen, tap tap screen, tap tap screen. That's all. Ni matokeo ambayo yanayokuja sasa baada ya wimbi kubwa la watu kukosekana kwa nini? Kwa ajira. Zaidi ya hapo tunakwenda katika upande wa negative sasa wa anasa. Watu wanaingia katika uraibu mwingine ambao ni hatari. Magrupu ya watu kujiuza, magrupu ya watu kushusha heshima zao za utu na mambo mengine tunaweza kuyaona. Hii yote ni changamoto ya ukosefu wa nini? Wa ajira. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha hivyo. Nchi kama Marekani, asilimia 11.7 kila mwaka ni idadi ya watu ambao wanakosa ajira. Kumbuka ile ni United States, mataifa zaidi ya 54 yameunganika ambayo inaweza kuwa ni kama Tanzania kila taifa moja. Sasa ukiona asilimia 11.7 kwa Marekani, maana yake kwa Tanzania ingeweza kuwa asilimia 100. Umeelewa sijui? Kwa hiyo maana yake wahitimu wanaohitimu katika kila mwaka labda 22,000 23,000 katika kila kadhia mbalimbali hawana kazi wote. Hiyo ndio maana yake mfano. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo tunaiona katika takwimu duniani. Takwimu zinaonyesha matokeo halisi ambayo yanayotupa mwelekeo kwamba tupo sehemu gani ambayo ipo katika kufanya kitu gani. Kwa hiyo kwa takwimu hizi tunaangalia nini kifanyike sasa ili tuweze kujilinda na changamoto hiyo au kuipunguza, at least tuweze kupata watu ambao watakaopata nini? Ajira. Ndio tunakuja sasa kipengele B, mafunzo ya kuweka malengo. Kuna umuhimu sasa wa sekta binafsi na watu binafsi kuanza kuwafundisha watu mafunzo ya kuweka malengo. Hizi platform ambazo sisi tuko nazo, biashara ambayo tunaweza kuifanya katika muda wa ziada kwa ajili ya kuongeza thamani yetu ya kila siku, sio pesa. Nikwambie tu, pesa haiji bila thamani. Kwa hiyo biashara yoyote ambayo mtu anaifanya ni ya kuongeza thamani ya mtu ya kila siku. Thamani gani? Kwa nini mtu akutafute wewe umtatulie changamoto yake ya vidonda vya tumbo? Kwa nini mtu akutafute wewe umtatulie changamoto yake ya joint? Kwa nini mtu akutafute wewe umtatulie changamoto yake ya afya ya uzazi? Maana yake wewe tayari una thamani. Kwa hiyo Hawa watu hawataweza kukutafuta wewe endapo hautaonyesha thamani yako. Narudia tena, watu hawataweza kukutafuta au kukuamini wewe kama hautaionyesha thamani yako. Thamani inapatikana vipi? Thamani inapatikana kwa kujua unachokiuza, faida zake na ubora wake, features and benefit. Ubora wa unachokiuza na faida ya kinachouzwa. Sawa, eh? Ubora wa kinachouzwa na faida ya kinachouzwa. Kwa hiyo hii inaweza kukuonyesha kwamba wewe thamani ya kitu ambacho unakitoa katika jamii yako ni kitu cha aina gani. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona mbona nauza vitu nasema nauza kitu fulani lakini watu hawanielewi, au nataka kumclose mtu biashara nashindwa. Ni kwa sababu haujaijua bidhaa unayoiuza kwa sifa zake pamoja na faida zake. Ukijua faida na ukijua sifa za bidhaa, ni rahisi wewe sasa kwenda kuingia katika kufanya nini? Katika kufanya mauzo. Kwa hiyo nguvu sasa iwekezwe kwa kila distributor aone ni jinsi gani anaongeza thamani yake sokoni. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunapaswa nini kukifanya. Kwa hiyo mafunzo ya kuweka malengo kwanza kabisa ni kuongeza thamani ya kila mtu ili kupunguza tatizo la ajira ambalo linaikumba katika sehemu sekta yetu ya taifa na nchi zingine zote. Kwanza kabisa hawa raia wanaoishi katika nchi hiyo wanapaswa kuongeza thamani zao, na hii ni thamani muhimu sana ambayo mtu anatakiwa kuifanya inayoitwa personal development. Personal development tungeiweka katika mfano wa kuwa ni hewa, isingekuwa mtu anaweza kuishi bila kuivuta. Kwa hiyo personal development, maendeleo binafsi ya kila mtu ndio thamani yake. Nini maana ya personal development? Kuongeza 1% katika kila kitu ambacho kinakufanya wewe uweze kuwa una thamani sokoni. Kuongeza 1% ya kujua jinsi gani ya kuongea na mteja, kuongeza 1% ya kujua jinsi gani ya kuongea na watu, kuongeza 1% ya kujua jinsi gani wewe kujijua mwenyewe, kuongeza 1% ya kujua jinsi gani ya kuweka malengo yako ya maisha. Maana yake ni personal development. Namba mbili katika mafunzo ya kuweka malengo ni goal setting. Sasa ni namna ya kuweka malengo yenyewe. Kuna namna nyingi sana za mtu kuweka malengo, lakini kikubwa ni kujua malengo yanawekwaje. Malengo yanawekwa katika mambo makubwa matatu. Kwanza, yanawekwa katika upande wa afya. Ya pili, yanawekwa katika upande wa kipato. Ya tatu, yanawekwa katika upande wa nini? Wa jamii. Kwa hiyo ni afya, kipato, jamii. Afya, kipato, jamii. Malengo yanawekwa katika maeneo hayo matatu. Afya yako itaamua mustakabali wa maisha yako uweje. Utaamua familia, utaamua watoto waishije, wewe uishije na mkeo na kila kitu. Kipato chako kitaamua umiliki nyumba gani, ukae wapi, uwe na pesa shilingi ngapi na nini, uwe unamiliki nini, yote hayo yataamua hapo. Jamii ndio sasa mzunguko wa watu wanaokuzunguka. Wewe unataka malengo yako yawe vipi? Malengo yaweke katika sehemu kubwa tatu. Yaweke katika afya yako, yaweke katika kipato chako, yaweke katika jamii yako. Malengo yako yaweke sehemu tatu. Mimi na afya yangu nitaanza kupambana kufanya mazoezi. Nitaanza kufanya mazoezi ya tumbo kwa ajili ya kupunguza kitambi. Esther pale kuna program ameianza ya mazoezi ambayo sasa anaanza kupunguza kitambi. Hongera sana. Kwa hiyo malengo ya afya. La pili, unaanza kuweka malengo ya kifedha. Lazima ujue malengo ya kifedha unawekaje. Nataka niwe na sehemu gani, nikae wapi, nyumba gani, gari gani nimiliki, kiwanja gani nitajenga wapi, nini, pesa shilingi ngapi nitakuwa nayo, hivyo. Malengo ya kifedha. Lakini ya tatu ni social, malengo ya kijamii. Na hapa ndipo inapokuja sasa, wataalamu wanasema hivi: don't ask what the government can do for you, but ask what can you do for the government or for the people in the government. Usijiulize serikali itakufanyia nini, hili ni kosa la jinai. Unachopaswa kuuliza ni wewe utaifanyia nini serikali na watu wanaoishi ndani ya nchi hiyo. Kwa hiyo kwenye goal setting, jamii, malengo ya kijamii, weka malengo ya kusaidia watu kutatua changamoto nini ya ajira. Kwa tukiwa katika platform hii, nini kifanyike ili kuweza kutatua au kupunguza changamoto ya ajira mtaani? Ni lazima tujue kwamba personal development, maendeleo binafsi ya mtu, na goal setting na kuseti malengo. Isipokuwa malengo yamesetiwa pale ndani kwenye jamii ya kusaidia kutatua changamoto ya ajira, maana yake hakuna tunachokifanya katika jamii yetu. Sisi tukiwa kama networkers, watu ambao tuna mfumo wa biashara unaoruhusu watu wengine kuweza kufanya biashara na wao wakatengeneza maisha na wakaruhusu watu wengine kufanya biashara kwa umiliki mdogo.
Badala ya biashara limilikiwe kwa milioni 100, biashara yetu inamilikiwa kwa 160,000 tu. Very simple. Mtu anamiliki biashara yake kwenye simu yake na duka lake, kwenye mfumo wake na kila kitu chake. Very simple. Kinachopaswa baada ya hapo ni mambo mawili, personal development and goal setting. Mtu huyu anapaswa kufundishwa maendeleo binafsi yanatengenezwaje pamoja na kuseti mipango ya malengo yake anayoitaka. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona tuna namna moja ya kutatua changamoto au kupunguza changamoto ya ajira mtaani. Mwanafunzi anayesoma, kaka aliyekuwa mtaani, mtu aliyeajiriwa, mtu aliyejiajiri na mtu mwenye kadhia yoyote katika kufanya kazi ana nafasi ya kumiliki mtandao huu wa biashara, kwa sababu hautambana yeye kumfanya ang'ang'anie kukaa sehemu fulani. Ni mtandao wa biashara ambao utamfanya yeye awe movable. Wanasema there is only noble business that encourages the development of the people. There is only one noble business. Iko biashara moja tu kubwa inayoruhusu watu kuweza kuendelea kufanya maendeleo yao binafsi, and that is network marketing business. Na hiyo ni biashara ya network marketing, biashara inayoundwa kwa kutangaza bidhaa kwa kupitia mfumo wa watu wanaouza bidhaa na kusaidia wengine kuwafikia wasioweza kuuza bidhaa. Mfumo huo, expansion of marketing, maanake ni mtawanyiko wa kusambaza bidhaa. Ndio maana rahisi ya network marketing. Sawa. Kwa hiyo kipengele B, mafunzo maalum ya kuweka malengo. Kipengele C tunakwenda, je, ujasiriamali unawahitaji watu gani? Hili swali muhimu sana. Kuna watu wakisikia neno ujasiriamali inakuwa ni kama vile wamepigwa dawa ya mbu, kwamba wanaona sisi tukinusa hiyo hewa tunakufa. Kuna watu wakisikia neno ujasiriamali wanahisi kama mbona kuna watu fulani inawahusu alafu mimi hainifai. Kuna watu wakisikia neno ujasiriamali wao wanahisi wanavyojisikia. Nani ni mjasiriamali? Kipengele C namba 1 inasema hivi, mjasiriamali ni nani? Mjasiriamali ni mtu mwenye shauku ya kutaka kuishi maisha mazuri. Huyo ndio mjasiriamali. Kwa hiyo yeyote anayetaka kuishi maisha mazuri, huyo ni mjasiriamali. Na yeyote ambaye hataki kuishi maisha mazuri, huyo sio mjasiriamali. Na sidhani kama yuko mtu binadamu ambaye mwenye akili zake timamu, tukiondoa ile changamoto ya afya ya akili, ambaye hataki kuishi maisha mazuri. All in all, binadamu wameletwa duniani kwa ajili ya kuishi tu maisha mazuri. Hiyo ni center. Binadamu yoyote anahitaji kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo sifa gani zinazomfuata mtu aweze kuwa mjasiriamali? Ziko sifa kubwa nne ambazo hizi mtu akiwa nazo ndo anakuwa mjasiriamali. Sifa ya kwanza ni burning desire. Ni kitu kinachomsukuma yeye kuweza kuamua kufanya kitu. Kinamsukuma yeye kuweza kuchukua maamuzi ya kufanya kitu. Kinamsukuma yeye kuweza kufanya kitu fulani kwenye maisha yake. Ikiwa hauna huo msukumo, technically manake wewe sio mjasiriamali. Kwa hiyo mjasiriamali anatakiwa aanze kuwa na kitu kinachomchoma sasa, kinachomfanya aweze kuwa na moto wa maendeleo. Namba 2, persistence. Mjasiriamali yoyote lazima awe mvumilivu. Kuna wakati vitu havitaenda kama ulivyotarajia au jinsi unavyoviona, lakini kinachopaswa wewe ni kuwa na uvumilivu. There is a rising and fall. Wakati ambapo huoni kitu ni wakati unapotakiwa kujitafuta wewe, kwa nini huoni? Na wakati ambao unaona vitu ni wakati ambao unatakiwa kujitafuta na kujitafakari kwa nini vinatokea, ili isije ikawa matokeo wakati yanatokea ni miujiza na wakati matokeo yatokee kwako ni miujiza. Hilo ni kosa. Unapoona mauzo yanakuja, jiulize yanatoka wapi na weka kumbukumbu. Unapoona mauzo hayaji, jiulize kwa nini hayaji na jifunze, ongeza maarifa. Kwa hiyo jifunze side and low, yani up and down curve, juu na sehemu ya chini ya jinsi biashara na maisha yanavyokwenda. Ni muhimu sana ili uweze kuona wapi kinatokea kitu gani na kwa nini kinatokea. Sheria ya mafanikio inasema hivi, learn how things works. Jifunze jinsi gani vitu vinavyofanya kazi. Kwa hiyo baada ya uvumilivu tunakuja namba 3 ambayo ni auto suggestion, ni kuwa na maamuzi ambayo ni automatically. Mjasiriamali ni mtu anayepaswa kuwa na sifa ya kuwa na auto suggestion automatically. Anaona tangazo linawekwa la kuongeza 1% of skills, mafunzo ya 1% katika maendeleo yake binafsi, anaingia anajifunza. Maana yake ni automatically anaweka bando, anajifunza. Anaona kuna sehemu kuna mafunzo yanaendelea ambayo yanaongeza thamani yake ya maarifa 1%, anaingia automatically anajifunza. Huyo ndio mjasiriamali. Kwa hiyo sifa mjasiriamali ni ipi? Ni mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuongeza thamani yake ya maisha kwa kujifunza vitu ambavyo hajawahi kujifunza. Mwanafunzi anasoma, kaka yuko mtaani, dada yuko mtaani ameajiriwa, Nani yuko mtaani hana ajira, hana kazi? Anachopaswa kufanya ni kuwekeza automatically, kujifunza kuona ni jinsi gani nitaongeza thamani ya mimi kupata pesa na kuongeza thamani yangu katika jamii ili watu waweze kuwa attracted na mimi. Sasa kinachotokea, mtu ambaye hana sifa ya kuwa mjasiriamali, yeye haoni kama hiyo ni nafasi ya yeye kuchukua hatua. Baada ya hapo tunaanza kuona changamoto za kifedha na changamoto zingine. Kwa hiyo automatically mtu mwenye sifa ya ujasiriamali anapaswa awe automatically anachukua maamuzi ya kutaka kujifunza. Na namba 4 ni imagination and subconscious mind. Ni mtu kuwa na fikra ambazo zinampeleka mbali, lakini sehemu kubwa ya fikra zake 95% aiwekeze katika mambo yanayokuza akili yake. Kwa hiyo kuwa na ndoto za kufika mbali na kuwa na mipango na vitu ambavyo vinakufanya uweze kufika mbali katika kufanya vitu vyako. Sawa? Kwa hiyo tunaendelea. Nini kinachoendelea? Tunaingia kipengele D. Tushamaliza kuona, je, ujasiriamali unahitaji watu wa aina gani? Tunaenda kuangalia umuhimu wa kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha kifedha. Mmoja katika wakulima aliwahi kuulizwa na mwenzake, walikuwa wanafuga kuku zaidi ya 100. Ikawa yeye ana makapu zaidi ya 100 kwa ajili ya kuwekea kuku, kwa ajili ya kuwekea mayai ya kuku hao, japo kuku anaofuga ni 100. Siku alikuja kuulizwa na mwenzie, kwa nini wewe una makapu mengi kuliko idadi ya kuku unaowafuga? Akamwambia, nina idadi nyingi ya makapu kuliko kuku ninaowafuga kwa sababu mayai ni mengi kuliko idadi ya kuku ninaowafuga. Kuku mmoja anazaa mayai, anatoa mayai 5 mpaka mayai 10. Lakini kuku wako 100. Kwa hiyo nikichukua idadi ya 10 tu, maana yake kwa kuku 100 napata ngapi hapo? 100 mara 10, 1000. Kwa hiyo ninahitaji makapu mengi kuliko idadi ya kuku unaokuwa nao, kwa sababu mayai ni mengi kuliko idadi ya kuku. Na hata wewe kuwa hivyo. Usikubali kuweka mayai yako, usikubali kuweka mfuko wako wa kifedha sehemu moja, ndugu yangu. Likitokea lolote, manake hasara imekuja kuwa pale. Kwa hiyo weka mifuko tofauti ya kuwekea mayai yako, manake weka namna tofauti ya kuingiza kipato chako, ili lolote likitokea kama dharura, kuna sehemu unapata fedha yako nyingine. Hii ni platform. Wanafunzi wanaosoma shule, wanafunzi waliomaliza shule, walimu wanaofundisha, makaka waliokuwa katika kazi, wafamasia, watu waliokuwa katika kadhia mbalimbali za ujenzi, wanasheria, kadhia zozote zile za kidaktari na kitabibu na mambo mengine. Wote wana nafasi ya kuwekeza katika platform hii. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu pekee inayompa streamline, inayompa mtu nafasi ya kuingiza kipato katika namna yake tofauti. Kwani kuna ubaya kuona nafasi nyingine ya kuingizia fedha? Mambo yatakapoenda ndivyo sivyo, sehemu hiyo itakuja ndio kuwa backup ya kukusaidia wewe uweze kunufaika katika wakati unaokuja. Kwa hiyo umuhimu wa kuwa na chanzo zaidi ya kimoja ni kutunza thamani yako ya mayai, ili isije katokea mayai yamepondwa yote, then umepata hasara ambayo unajikuta unalia kilio kikubwa. Tunaanza namba 1, umuhimu wa kuwa na chanzo zaidi ya kimoja. Tunasema hivi, income direct, pesa inayoingia moja kwa moja, direct income. Mfano pesa ya ajira, mtu ameajiriwa, mwisho wa mwezi anaingiza thamani yake, au amejiajiri anaingiza pesa yake. Hii tunaita direct income. Ni pesa ambayo ukiiweka yaweza kukusaidia kulipa gharama za nyumba, kulipa umeme, pesa ya kula na mahitaji madogo madogo. Lakini passive income inakusaidia wewe kujenga maisha ya kesho. Passive income ni faida unayoipata baada ya kushirikisha wengine kufanya mtandao wa kibiashara ambao unaotoa faida katika mitandao ya watu wengine. Hii inakufanya wewe unakuwa sponsored. Unawasponsor watu kufanya, then baada ya wale watu kufanya na wewe unapata incentive au unapata passive income. Passive maana yake ni kiwango cha fedha kinachoingia pasina wewe kutetereka, kujishughulisha sana. Umeelewa? Maana yake ndio passive nini? Passive income. Kwa hiyo passive income ukiimarisha vizuri inaweza kukusaidia wewe kukua kwa kipindi fulani cha muda mrefu, ikakujengea wewe maisha ambayo hukuwahi kuyatarajia wala kuyaona. Direct income yenyewe iko direct. Ukiumwa na yenyewe haifanyi kazi. Ukiwa na changamoto yoyote ya kimwili na yenyewe haifanyi kazi. Umepata changamoto yoyote ya kiafya na yenyewe haifanyi kazi. Bosi amekasirika na yenyewe haifanyi nini? Kazi. Lakini passive income haihitaji hivyo vitu vyote. Ikiwa unaumwa, hauumwi, wewe mfumo wako huu wa kifedha unaendelea kuingia kama kawaida.
Ndio faida ya passive income. Tunakuja kuona sasa maendeleo binafsi ya kifikra ndio nguzo pekee ya mtu kuweza kuwa na umuhimu wa kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha kuingiza fedha. Kwa hiyo ikiwa mtu fikra zake bado ni ndogo, ni ngumu sana kuona kwamba hii ni sehemu ambayo yeye anaweza kuwekeza kwa ajili ya kuingiza kipato au kuongeza thamani yake katika jamii. Sawa, eh? Na ndio maana kuna moja kati ya vitu ambavyo watu walioingia katika mafanikio wanasema, na hii inarudia tena katika ule mstari unaosema hivi: don't ask what the government can do for you, but ask yourself what can you do for the people in the government or in the country that you live. Usiulize serikali itafanya nini kwa ajili yako wewe kwenye maisha yako, bali unachopaswa kujiuliza, wewe unawafanyia nini watu wanaoishi katika serikali hiyo ndani ya nchi hiyo. Kwa hiyo nini kifanyike kupunguza tatizo la ajira? Maana yake ni jukumu letu sasa kuweza kuona ni jinsi gani ya kuwashirikisha watu, kuwapa mafunzo, waone kwamba inahitajika mtu aweze kuongeza thamani yake ya kifikra kwanza, ili aweze kuwa ni mmoja kati ya watu watakaosaidia kutatua changamoto ya ajira. Ajira sio changamoto. Changamoto ni watu kutimiza malengo. Kwa hiyo kumbuka, wewe umeshikilia fursa ambayo inawasaidia watu kwenda kutimiza malengo yao, sio ajira. Wewe umeshikilia fursa inayoenda kutransform, kubadilisha maisha ya watu katika nchi yako. Kwa hiyo sasa jua ni jinsi gani ya kuweza kuitoa fursa hiyo ukaifanya watu wengine waweze kuielewa. Jua ni jinsi gani utatoa fursa hiyo uwafanye watu wengine waweze kuisikia. Jua ni jinsi gani ya kuweza kuwa madhubuti kufanya fursa uliokuwa nayo iweze kuwa ni rahisi watu kuisikiliza na kuielewa ili waweze kuiingia au kuifanya. Kwa hiyo utakuja kuona nini kifanyike kwa ajili ya kupunguza changamoto ya ajira. Ni lazima sasa tuanze kuwekeza binafsi, kuona jinsi gani ya kufanya vitu kitaalamu, tutoke kwenye kufanya convincing tuingie kwenye kusort, tutoke kwenye kushawishi tuingie kwenye kuonyesha kwamba jamani, sasa hatushawishi watu kufanya, tunawaonyesha watu kwa nini wafanye. Hiyo ni sorting. Siku zote amateurs wanaoanza huwa wana convince, lakini walioanza huwa wanafanya nini? Wana sort. Baada ya kuanza unatoka kwenye kushawishi unaingia sasa kwenye kuonyesha kwamba kwa nini tunapaswa kufanya. Kwa hiyo kwa nini tunapaswa kufanya tunachokifanya? Mambo makubwa haya mawili. La kwanza, tuna nia ya kusaidia serikali iweze kutatua changamoto ya ajira, lakini la pili, tuna nia ya kusaidia watu ambao hawana cha kufanya na wanajifunza katika mafunzo shuleni, wanasoma na wako mtaani hawajui nini cha kufanya, wameajiriwa lakini hawaoni pesa zikiingia zikiongezeka. Maana yake tuna namna sasa ya kuwasaidia hawa watu kuweza kutimiza malengo yao. Kwa hiyo tuna njia ya kuisaidia serikali kupunguza tatizo la ajira, lakini pia tuna namna ya kuwasaidia watu wanaotaka kutimiza malengo yao. Hii ni sehemu ambayo ni muhimu sana uweze kuizingatia. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo maudhui yake ilikuwa nini kifanyike kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira katika mwaka 2024. Dunia nzima ina changamoto ya ajira, sio tu Tanzania. Dunia nzima ina changamoto ya kupata ajira, sio tu Marekani. Dunia nzima ina changamoto ya kupata ajira, sio tu South Africa, Nigeria, Sudan, Kenya, Uganda. Hapana, ni nchi zote zina changamoto ya kupata nini? Kupata ajira. Ni jukumu langu mimi na wewe kuweza kuisaidia serikali yetu, lakini pia kuisaidia dunia ni jinsi gani ya kuongeza watu watakaopata ajira au kujiajiri au kumiliki biashara zao kuweza kutimiza malengo yao, lakini kwa wakati huo kuisaidia serikali sasa kupunguza idadi ya watu watakaokosa ajira katika mwaka huu wa 2024. Zile nyimbo zinazoimbwa za mihemko na misisimko, huu mwaka, mwaka wa kufosi na nini, kila mwaka kuna vitu vinatokea, lakini jiulize, kutokea Januari mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho wewe umekibadilisha katika maisha yako? 1% tu. Ukishakuwa networker, inapaswa uzingatie sana uvaaji wako. Sio, kumbuka wewe sio yule tena. Kwa hiyo sasa hivi unapovaa mavazi yako, kabla ya kutoka ndani, angalia katika kabati yako mavazi unayoyavaa yakoje. Sasa hivi angalia fikra zako, kuwa ni mtu unayewekeza zaidi katika fikra zako. Punguza 50% ya social media, 50% iue.
TikTok, Instagram na mambo mengine. Anza kuwekeza muda huo katika vitabu, anza kusoma. Una kitabu maalum umepewa cha biashara, una kitabu maalum umeambiwa ukijifunze cha mafunzo binafsi, anza kujifunza. Huna muda wa kupoteza ndugu yangu, I'm telling you, muda unaenda kasi sana. Sawa. Namba tatu, anza kuangalia ni watu gani unaoanza kuongea nao na kuweka contact list zao, kuwashirikisha kile unachokifanya. Waeke katika contact list. Bwana, kuna mtu fulani nafikiria nimwandike, nafikiria, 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 waandike. Then mshirikishe kiongozi wako sasa aliyekushirikisha biashara ili akusaidie jinsi gani ya kufanya edification call, simu itakayowasaidia watu hao waweze kuona ni jinsi gani ya kutatua changamoto yao ya kutimiza malengo. Na hapa tutakuwa tumeisaidia serikali sasa mbinu ya kupunguza ukosefu wa ajira mtaani. Simple like that. Wewe ambaye kwa mara ya kwanza pengine ndio unasikia hii post, unasikia hili darasa, kumbuka tu malengo ni nini? Malengo ni kuongeza thamani yetu ya kila siku tukiwa kama ni raia wema tunaoishi katika nchi yetu. Na hatutakuwa na maana ya kujiita raia wema kama hatutaisaidia serikali katika mambo ambayo tunaweza kuyafanya katika mikono yetu. Ni nguvu yangu mimi na nguvu yako wewe itakayoweza kuangaza kulifanya taifa hili kesho yake iweze kuwa na mwangaza mkubwa sana. Tuwasaidie wanafunzi wanaosoma, tuwasaidie ndugu zetu, dada zetu wanaosoma, tuwasaidie ndugu wajomba zetu, wadogo zetu wanaosoma, ili kabla ya kuingia mtaani waone ni jinsi gani ya kufanya kuweza kutengeneza thamani yao mapema, waweze kuona wao wanashika mti gani kufanya shughuli zao, ili kutokuingia katika kundi la watu ambao watakaokosa ajira. Na kwa hakika kama hatua hizi zitachukuliwa, litatokea hilo. Tutaanza kuwa na zao kubwa la watu ambao hawana ajira tena mtaani, ilhali tuna fursa na nafasi kama hii ya kuweza kuwasaidia hawa watu kabla hawajatoka hapo kuingia mtaani, kuwafanya waweze kuwa na nguzo zitakazowafanya waweze kuwa na mafanikio yanayohitajika mtaani katika kufanya maendeleo yao. Baada ya kusema hayo, niseme tu wewe ni wa thamani sana, na katika kutimiza malengo yako usisahau kitu kinachoitwa clarity. Unajua clarity ni muonekano. Hakikisha unaona clear kila kitu unachokifanya. Make sure unakiona clear. Kuna muda tunapotea. Wanasema without vision we die and without goals we perish. Pasina kuwa na maono tunakufa, na pasina kuwa na malengo tunapotea. Kwa hiyo make sure uko clear na malengo yako. Make sure uko clear na vision yako. Vision ni kuwa na maisha mazuri. Unayapataje maisha mazuri bila kuwa na chanzo cha kukuingizia wewe kipato? Nini kifanyike kupunguza tatizo la ajira mwaka 2024 Tanzania na duniani kote? Hii ilikuwa ndio mada ya leo. Mtoa mada ni Mbaraka Mbwambo, ni International Networker and Healthy Consultant, Speaker, Coach and Trainer. Nasaidia watu kuweza kuboresha afya zao, lakini pia kuweza kuboresha namna gani ya kutengeneza kipato chao kiweze kukua katika wakati huu na wakati unaokuja, kujilinda na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika kila siku kwenye maisha yetu, ambazo zinagusa fedha na zinagusa masuala mazima ya afya. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi. Kipindi chetu hewani kilikuwa ni Business Culture, na leo tumeangalia nini kifanyike kupunguza tatizo la ajira Tanzania na duniani kote mwaka 2024. Popote pale ulipo, usisahau kufunga kwa salamu hii. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Una swali lolote, una maelezo yoyote ambayo unahitaji kuyapata katika kina zaidi, nitafute kupitia namba zangu za simu ambazo ni 0685 61 87 84. Nitakupa majibu ya kile ambacho nitakachokuwa nimejaliwa kufahamu, ili na wewe katika wakati unaokuja uweze kuwa ni mnufaika na kusaidia wengine kama vile ambavyo tunafanya katika wakati huu. Mwenye swali, karibu sana.